Kimsingi asilimia kubwa tuliyoko humu tumesoma sayansi kimu, si ndio? Hivi tulikuwa tunafundishwa na wazazi wetu nyumbani maadili ama na walimu shule, eh? Asilimia kubwa ni wazazi, asilimia kubwa ni wazazi. Kwa hata walimu ni kuhangaika tu kwa serikali, tunaona wapi tunatoka walau tukatengeneza hili swala, lakini kimsingi wazazi ni lazima tuchukue jukumu hili na tubebe hizi lawama, ni lazima. Ameongea pale, kati yetu hapa watoto wetu ambao saizi wameoa na kuolewa, wangapi ikifika usiku wanakula chakula na familia? Lakini tunajua kwa nini tulikuwa tunakula chakula na familia. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walipata baraka ya kulelewa na baba na mama katika ndoa. Babangu na mamangu wamekaa miaka 52 mpaka baba ametangulia, mama kabakia. Chakula tulikuwa tunakula na baba na mama hapo, tafuna vibaya uone, ongea na chakula mdomoni uone, kaa vibaya uone, chelewa kufika kwenye chakula utadundwa, mwacheza na kutoka na utakula na utapiki. Eh. Kuna mama mmoja pale amesema anampongeza mamangu, mimi nakuangalia tu umjui wewe. Wewe umjui yule mwanamke. Ndivyo hivyo ilikuwa. Mnataka kuniambia kwamba wazazi wenu nyie, wazee wangu, waliwazaa bila uchungu, eh? Sasa mbona sisi siku hizi tunazaa sana kwa uchungu? Ah, usimguse mwanangu. Ah, unajua. Mmeelewa sijui? Kwa hiyo ni lazima tukubaliane hilo kwamba pana sehemu tuna changamoto. Sasa humu tuko wakina baba na wakina mama. Sisi kama wazazi tunapata muda wa kuongea na watoto wetu waliozaa watoto wao. Likizo sisi tulikuwa tunaendaga vijijini. Nilienda kwetu Handeni na katibu wangu, nikamwambia huku tulikuwa tunakuja kwa mguu, maana sisi tumekulia mjini, lakini kutoka stendi kubwa barabarani mpaka kijijini kwetu alikozaliwa baba yangu pana takriban kilomita 13. Tulikuwa tunatembea kwa mguu, ukibahatika panapatikana baiskeli. Mdogo wangu wa mwisho alikuwa mnene. Kwa hiyo kuna kipindi tulikuwa tukienda likizo, mama haendi kwa sababu ya kumbeba yule bwana. Mama anabaki Dar es Salaam. Mara kilomita 13 kulibeba ile bwana ilikuwa ni shughuli. Kwa tunaenda sisi na baba. Tunatembea kwa mguu. Akaniambia tunatembea. Mpaka tukatengeneza, kumbe ni lazima shule zikifungwa muende kumuona bibi kwa mwenda.